Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Tuendelea na kitabu chetu cha Kashfu Shubuhati, risala hii ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi At-Tamimi rahimahullah, kitabu ambacho kimekusanya shubuhati warudud alaiha, kimekusanya baadhi ya shubha na namna au na majawabu yake. Tulikuwa tumeishia fajundullahi humul ghalibuna bilhujjati wallisani kama annahum alghalibuna bisayfi wassinani inma alkhawfu ala almuwahhidi alladhi yasluku tariqa wa laysa ma'ahu silahun. Anasema wa innama alkhawfu, na kwa hakika si vinginevyo hofu iliyopo ala almuwahhidi, juu ya mtu wa tauhidi, alladhi yasluku tariqa, mtu wa tauhidi ambaye anayefuata njia ya haki ya Uislamu, hofu iliyopo juu yake mtu huyo anafuata njia ya sawa, walaisa ma'ahu silahun, na hana pamoja na yeye silaha. Anayeogopewa ni mtu wa tauhidi, kisha anafuata njia ya tauhid, lakini akawa yeye hana silaha. Wa huwa al-ilm an-nafi', nayo ni elimu yenye manfaa, walhujjatu albaligha, silaha kubwa ni elimu yenye manufaa na hoja iliyokuwa albaligha. Tulikuwa tumeishia hapo. Akaendelea akasema, waqad manna Allahu ta'ala alaina bikitabihi alladhi ja'alahu tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Waqad manna Allahu, na kwa hakika ameneemesha Allah ta'ala alaina, juu yetu sisi Waislamu, ameneemesha juu yetu sisi bikitabihi, kwa kututeremshia kitabu chake, alladhi, kitabu ambacho ja'alahu, amekifanya ni tibyana likulli shay, ndicho ambacho kinabainisha, tibyanan ndicho ambacho kinachobainisha, likulli shay'in, kila kitu kinakibainisha, wa hudan, na vile vile hicho kitabu ni mwongozo, wa rahmatan, na ni rahma, wa bushra lilmuslimin, na ni bishara njema kwa wale ambao ni Waislamu. Sheikh anasema katika neema ambazo Allah ametuneemesha sisi ni kututeremshia Qur'an, alladhi ja'alahu, ambaye Qur'ani Allah ameifanya kuwa ni tibyana, ay allati tubayinu likulli shay, Qur'ani yenyewe inabainisha kila kitu. Maneno haya ya Shekhe yanathibitisha ya kwamba ar-raddu al-mufhimu yakunu bikitabillah, kukosoa kwenye nguvu, kwenye kumwangusha mpinzani kunakuwa kwa kutumia kitabu cha Allah. Ar-raddu al-mufhimu yakunu bikitabillah. Rad, kukosoa kwenye kutosheleza na kwenye kumwangusha mtu adui kunatokamana na kutumia hujja ya nini? Ya Qur'an. Wanasema waqad manna Allahu alaina bikitabihi Faqad radda Allahu almushrikina fi kitabihi bilhujaji albahira, Allah amewajibu na amewakosoa washirikina kwenye Qur'ani kwa hoja zenye kustaajabisha kwa kutumia maneno yake jalla jalal, na wakashindwa kuzitetea hoja za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hoja ambayo au arraddu, kukosoa kwenye kumwangusha adui kunahitajika, lazima pawe na ilmamun wasi' kwa kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, kwa nini kitabu cha Allah? Jawabu limefuata hapa, alladhi, chenyewe ni kitabu ambacho ja'alahu, amekifanya Allah subhana ni tibyanan, ni chenye kubainisha, ni chenye kuweka wazi, likulli shay'in, kila kitu. Qur'ani inabainisha kila kitu. Na katika suratu Al-An'am Allah subhanahu akasema, ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha kwenye hichi kitabu kitu chochote ila tumekibainisha. Kwa yule ambaye atakayejiweka mbali na kutumia Qur'ani katika kuradi na kukosoa na kuweka masaili vizuri, bila shaka atakuwa hana hoja ya kumwangusha adui mushrikun na wale wote ambao wanapita maslaki ya kishirikina, kwa sababu Qur'ani tibyana likulli shay, inabainisha kila kitu. Wa a'zamu shay'an bayyanahu al-Qur'an huwa at-tauhid, wa a'zamu shay'in hadhara minhu al-Qur'an ash-shirk. Kitu kikubwa sana ambacho Qur'ani imekibainisha ndani ya Qur'an ni tauhid, na kitu kikubwa ambacho Qur'ani imekiweka wazi kwa aina mbalimbali na mafikio yake mabaya ni ushirikina. Allah subhanahu ameweka wazi na bayana jambo la tauhidi la kumpwekesha yeye subhanahu wa ta'ala kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo maana yake ukiitegemea Qur'ani una hujja ambayo ni qawi, hoja yenye nguvu. Wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin, na hiyo Qur'ani ni mwongozo. Qur'ani ni mwongozo, rahma, na ni rahma kwa waja, wa bushra lilmuslimin, na ni bishara njema kwa Waislamu. Kwa hii ndio neema ambayo Allah subhana ameneemesha nayo sisi Waislamu. Ni wajibu kwetu sisi kuitumia neema hii kwa kuisoma, kuihifadhi, kuielewa na kuwa na zile hoja na zile ayat kuzifahamu vizuri, aya za tauhid kuzielewa, ni hoja tosha kabisa dhiddu almushriki, dhidi ya mshirikina. Qala, nasema fala yati sahibu batilin bihujjatin, fala yati, hatokuja, fala yati, hatokuja, sahibu batilin, mtu wa batili, bihujjatin, kwa hoja yoyote. Hatokuja mtu wa batil na hujja yoyote, illa wa fil Qur'ani, isipokuwa ndani ya Qur'ani, ma yanqudhuha, kuna kile kinachoyavunja, kinachoivunja hiyo hoja. Mtu wa batili yoyote hatoleta hoja yoyote isipokuwa ataikuta ndani ya Qur'ani hoja hiyo imevunjwa. Kikubwa ni wewe tu mwenyewe ambaye ni muwahhid, uwe na silaha ya tauhid, una silaha ya Qur'an. Wayubayinu butlanaha, na Qur'ani utakuta imebainisha ubatili wake. Yubayinu butlanaha, na Qur'ani inabainisha ubatili wake. Kila hoja atakayoileta mtu katika watu wa batil utaikuta ndani ya Qur'ani imevunjwa na imebainishwa ubatili wake. Kama qala ta'ala, kama Allah aliposema, wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira. Wala ya'tunaka bimathalin, na wala hawatoweza kukuletea wewe sallallahu alaihi wasallam bimathalin, kwa hoja zozote za batili. Hawatoweza kukuletea wewe Muhammad alayhi salatu wasalam hoja zozote za batili. Wala ya'tunaka, Bimathalin, hawatoweza kukuletea wewe mfano wote wa hoja batili za kuibatilisha tauhid au kuipendezesha shirk, illa, jawabu lake sasa, isipokuwa jinaka, tutakuletea wewe Muhammad alayhi salatu wasalam jawabu ambalo bilhaqi, ni la kweli, wa ahsana tafsira, na tafsiri iliyokuwa ya wazi zaidi na ubainifu uliokuwa wa wazi na mzuri zaidi. Hakuna hoja itakayoletwa na mushrik isipokuwa Allah ataleta jawabu la haki dhidi ya hiyo hoja ya batili iliyoletwa. Wala yatunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira. Tena utakuta hoja ya Allah subhana ni ahsanu tafsira, yenye ufafanuzi uliokuwa mzuri zaidi, ina ubainifu uliokuwa mzuri zaidi. Aya hii inathibitisha ya kwamba hakuna hoja ya batil, hoja ya kutetea ushirikina, isipokuwa Qur'ani anqadhaha, imeivunja. Qala ba'dhu almufassirin, wamesema baadhi ya wafasiri, hadhihi alayatu, aya hii ammatun, ni yenye kuenea, ni ya ujumla, fi kulli hujjatin, katika kila hoja, yati biha, anayoileta au wanayoileta ahlul batini, watu wa batili, ila yaumil qiyamati, mpaka siku ya Kiyama. Aya hii baadhi mufassirun nasema aya hii inaenea kwenye kila hoja, kila hoja ambayo itakayoletwa na watu wa batil mpaka siku ya Kiyama inavunjwa na aya hii, illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsir, isipokuwa tutakuletea jawabu lililokuwa la haki tena lililokuwa na ufafanuzi na ubainifu uliokuwa wawazi. Kuna hoja mbalimbali zitakuja huko mbele, Sheikh atazitolea shubha na atazijibu, lakini bilikhtisari, kwa ufupi, mathalan washirikina na baadhi ya waliopita mapito ya washirikina wa leo hii, hinama yaqrauna ayati llahi, pindi wanapozisoma zile aya za ushirikina, kwanza wanazifanyia mambo mawili, ni wale washirikina na hawa watu ambao leo hii wamejiingiza katika njia za washirikina, wanapozisoma aya zinapotahadharisha shirkum billah, wanazibeba zile aya kwenye mambo mawili. Hizi ni vitu vya msingi sana kuvielewa. Kila aya unayoifahamu wewe, wao wanapoisoma wanaibeba kwenye mahmalaini, sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, yahmilunaha ala annaha dhidda al-kuffar, kwamba aya hizi zimeteremka ni ala al-kuffar, sio dhidda al-kuffar, ala al-kuffar, kwamba aya hizi zimeteremka zinawashambulia makafiri. Almuslim la dakhala fihi, muislamu haingii kabisa ndani ya hizo aya. Ni aya ambazo zinazungumza tauhidi na zinawakaripia washirikina. Wao wanasema aya hizi ziliteremka kwa ajili ya makufari kuonywa, mbona nyinyi mnazichukua hizo aya mnawapa nazo Waislamu? Hoja ya msingi kwanza, Sheikh atakuja kuijibu huko mbele, tutakutana nayo. Jambo la pili ambalo wao wanalibeba ni kwamba kilichotajwa ndani ya Qur'ani ambacho kilijulikanwa enzi hizo ni ainu shirk, ndio ushirikina wenyewe. Kanatil asnam, yalikuwa masanamu tu yale. Kaaba pale palikuwa na masanamu, majumbani mwa watu walikuwa na masanamu. Aya zilizokuja kutahadharisha ushirikina zilikuwa zinalenga masanamu. Leo hii mmekuja nyinyi mnazichukua aya dhidi ya masanamu, Mnakwenda kuwabebesha nazo Waislamu wenzenu, mnawabebesha nazo ndugu zenu katika Adamu. Na katika hili jawabu lake ni ndogo sana. Kwa unaona kwenye hizi hoja mbili kwamba fala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira. Sheikh anasema aya hii inaenea kwenye kila kitu, hakuna hoja watakayoileta batila batili isipokuwa itakuta ndani ya Qur'ani imezijibu hizo hoja. Takupa mfano kupitia hizi kipengele cha pili. Yaquluna, wanasema hivi kwamba aya hizi zimeteremka dhiddul au ala al-asnam, zimeteremka kwa ajili ya kuyaonya masanamu, na ndio uliokuwa ushirikina unafanywa watu kwa kipindi kile. Sisi tutawaambia kalla wa hasha, ashirku la yunsabu ila al-asnami faqat wa hasb. Ushirikina haunasibishwi na mtu kuabudu masanamu peke yake, kalla. Ushirikina haunasibishwi na mtu kuabudu sanamu peke yake. Anaweza mtu akakiabudu kingine na akajinyenyekeza kwa kitu kingine kisichokuwa sanamu na kana mushrikan. Mifano miwili mizuri meupe kabisa ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, au mfano mitatu ndani ya Qur'ani, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amethibitisha kwamba manasara wameingia kwenye ushirikina na ukafiri, liannahum abadu Isa mwana wa Maryam, ibn Maryam, kwa sababu wao walimuabudu na kumfanya ni Mola Isa ibn Maryam. Ushirikina, wamemwabudu binadamu, walimfanya Isa yule ambaye binadamu, walimfanya kuwa ni Mola. Allah akawahukumu kwamba wamefanya jambo la ushirikina na wamekufuru. Kwa hiyo ushirikina si kuabudu masanamu tu, pana uwezekano hata mtu pia kaabudiwa. Qur'ani pia imewapinga Mayahudi pale ambapo walipomfanya Uzairu ni ibnullah, ni mtoto wa Allah. Waqalat alyahudu Uzairu ibnullah. Unawapindi na ukumbuke Muhammad pindi Mayahudi waliposema Uzairu ni mtoto wa Allah, wakakufuru na wakaingia kwenye ushirikina. Kwa hiyo sio kila ushirikina au sio maana ya ushirikina ni nini? Ni kuabudu masanamu peke yake. Hata mtu akimwabudu binadamu mwenzake akachupa mipaka, anaambiwa kafanya ushirikina. Mayahudi hawa wamemfanya Uzairu ni mtoto wa Allah. Mfano wa mwisho, ukifungua suratu Zukhruf, ukifungua suratu Fatir, utazikuta aya zinathibitisha kwamba washirikina wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi yao walisema malaika ni banatu rahman, ni mabinti wa Allah subhanahu wa ta'ala, malaika. Bali hao malaika wenyewe kwenye suratu Fatir watakuja kuruka, watasema qalu subhanak, utakasifu ni wa kwako Allah subhanahu wa ta'ala, hatukuamrisha hao watu waabudu, bal kanu yaabuduna aljinna, wao walikuwa wanaabudu malaika, lakini malaika watawaambia hapana, hao walikuwa wanaabudu majini. Majini sio masanamu na malaika sio masanamu. Malaika sio masanamu wala majini sio masanamu. Kwa hiyo anaweza akaingia mtu kwenye ushirikina si kwa kuabudu sanamu peke yake, bali anaweza akaingia mtu kwenye ushirikina pale alipoihamisha ibada inayomstahiki Allah Akampa nayo binadamu mwenzake ambaye hana uwezo wa kutasarrafu na jambo hilo, ataambiwa mshirikina huyu. Na haya majibu yote kutoka kwenye nini? Kwenye Qur'an. Kwa maana Sheikh anasema qala ba'd al-mufassirina hadhihi al-ayatu 'ammatun fi kulli hujjatin, aya hii inaenea kwenye kila hoja, yati biha ahlul batili, wanayokuja nayo hiyo hoja watu wa batili, ila yaumi alqiyamati, mpaka siku ya kiyama, kwamba hoja hiyo Allah anasema wala yaatunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira, hawatoweza kuja na mfano wa hoja yoyote ya batili ya kuikataa tauhid na kuipa sapoti shirki, isipokuwa sisi jawabu lake tutakuletea la haki dhidi ya hizo hoja zao, wa ahsana tafsira, na tena tutakuletea ubainifu uliokuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo sawa sawa watu wa batil watakuja kutetea ya kwao katika mambo ya ushirikina, au watakuwa watu wengine katika malahi na vitu vinginevyo, bali watakutana kwenye Qur'ani, pana majawabu ya kila yule ambaye ni mtu wa batil. Sheikh akasema sasa, wa ana adhkuru laka ashiya, na mimi sasa anaanza kutaja baadhi ya shubha. Wa ana adhkuru laka ashiyaa mimma dhakara Allahu fi kitabi, na mimi al-Imamu Muhammad bin Abdul Wahhab adhkuru laka ashiyaa, nakutajia wewe vitu, mimma dhakara Allahu, miongoni mwa alivyovitaja Allah fi kitabihi, kwenye Qur'an, kitabu chake. Jawaban, vikiwa vitu hivyo ni jawabu, likalamin, ni majawabu ya maneno, ihtaja bihi almushrikuna, waliyatolea hoja washirikina, fi zamanina alaina, katika zama zetu, dhidi yetu. Sheikh anasema nitakutajia vitu ambavyo Allah kavitamka kwenye Qur'an ambavyo ni majawabu ya maneno ambayo waliyatolea hoja washirikina wa zama zetu dhidi yetu. Nitakutajia mimi hapa. Bimaana ahlu, yani ahlul batil, watu wa batil walileta hoja mbalimbali kwa shekhe kama mfano wa hizi hoja. Kwa nini aya zinazozungumzia makafiri mnazishusha kwa Waislamu wenzenu na mnawahukumu kama ni makafiri au mnawahukumu kama ni murtadun? Kwa nini hizi aya mnawashushia Waislamu wenzenu? Hoja kama hiyo. Hata shekhe anasema nitakuletea vitu ambavyo Allah kavitamka kwenye Qur'ani ni majawabu ya maneno yao na hoja zao. Fanakulu, tunasema jawabu ahli albatili min tariqaini, majawabu ya watu wa batili min tariqaini, yapo katika njia mbili. Unapotaka kumjibu mtu wa batili yoyote, majawabu yake yapo ya sampuli mbili, mujmalin wa mufassalin. Majawabu ya mujmalin, ya ujumla, wa mufassalin, na ya ufafanuzi. Imma umjibu kwa ujumla, jumla jamala, na imma umjibu kwa ufafanuzi. Mtu yoyote wa batil, mtu yoyote wa batil, unapomjibu hoja yako aliyoitoa, ima uijibu majawabu kwa njia ya mufassal, ya mujmal, njia ya ujumla, na ima umjibu kwa njia ya nini? Ya ufafanuzi. Haya maneno ndugu zangu yanahitaji kueleweshwa kidogo. Jawabu la mujmal ndilo jawabu gani, na jawabu la mufassal ndilo jawabu la namna gani? Kiswahili mujmal ni ujumla na mufassal ni jawabu ambalo la ufafanuzi. Lakini wanawachuoni wa kiusuli fiqhi wanayafafanua haya, kwa sababu haya mambo yapo kwa wao, ndio na mambo ya mujmal wa mufassal.
Wanasema mujmalu, mujmal maana yake ma lam tattadhih dalalatuhu, ma lam tattadhih dalalatahu au dalalatuhu. Ukisema jawabu la mujmal ni lile ambalo lam tattadhih, halijawa wazi au haujawa wazi dalalatuhu, ujulisho wake. Yani ujulisho wake ukija hauwi wazi kuuelewa, hauwi wazi kuuelewa, ndiyo jawabu ambalo ni mujmal, ndio jawabu ambalo ni mujmal. Wa almufassal, mufassal maana yake mahtamala shay'aini wala murajjiha lahu. Jawabu ambalo ni mufassal ni lile ambalo ihtamala shay'aini, limebeba vitu viwili, wala murajjiha lahu, na wala halina kauli yenye nguvu kwenye hayo mawili. Kipi chenye nguvu? Hakuna. Tunasema hili ni jawabu mufassal. Imma mujmal, unapomjibu mtu jawabu ni mujmal, maana yake ni maneno ambayo hayako wazi, ujulisho wake hauko wazi. Imma mufassal, maana yake ni majawabu ambayo yamebeba vitu viwili, na katika hivyo vitu viwili hakuna kimoja chenye nguvu kumshinda mwenzake, hakipo. Ndio mufassali huo. Na mujmal na mufassal au mujmal inastahiki kutumika kwenye majawabu ya ujumla, yani yale majawabu ya ujumla, hiyo ndio inafaa kuitumia mujmal, lakini sio kuitumia tu, hata kutolea dalili majawabu ya ujumla. Naam, yale ya pamoja ya watu wengi inafaa kutumia maneno ya ujumla. Na ndio maana baadhi ya watu wakasema katika maulama ya kwamba istidlal bil mujmal la yasih, kutolea dalili kitu ambacho ni mujmal si sahihi, liannahu muhtamilun li ashiya, kwa sababu kitu mujmal ndani yake kina vitu vingi sana vya kutafsirika. Imma mtu atatafsiri hivi, huyu atatafsiri hivi, huyu ataelewa hivi, isipokuwa tu kwenye majawabu ya am, ya ujumla, ya public, ya watu wengi, naam, itafaa kujibu na kutolea dalili bil mujmali. Kwa hiyo tunapomjibu mtu wa batil, ima tumjibu majibu ya mujmalan au tumjibu majibu ya mufassalan. Majibu ya mujmal, akasema sasa Sheikh, amma almujmalu fahuwa al-amru al-azimu, nalo ni jambo kubwa sana, walfaidatu alkabiratu, na lenye faida iliyokuwa kubwa, liman aqalaha, kwa yule mwenye kulifahamu na kulielewa, kalitia akilini. Jawabu hili la kumjibu mtu bilmujmali ni jambo kubwa sana na lina faida kubwa sana kwa yule mwenye kulitilia akili na kulifahamu. Majawabu ya mujmal, baadhi wanasema majawabu ya mujmal katika watu wanaofaa kujibizwa kwa mujmal ni mtu ambaye ni jahil, mtu mjinga ambaye hataki mambo mengi, hataki. Samahani Sheikh, je, kuvaa hirizi inafaa haifai? Na unamjua kama ni mtu ambaye asiyesoma na nini, hataki mambo, si kuna khilafu kuna nini, haifai. Nashukuru, salamu alaykum. Hataki mambo mengi. Kwa hiyo ni mtu ami wa kawaida, hataki majawabu ya tafsili ya ufafanuzi sana, hataki. Majawabu yake ni mujmal, ya ujumla tu basi, umaliza, shortcut yasiyo kuna maelezo mengi. Bali pia makanu tafsili, Istamalta almujmal fahadha khata. Sehemu ya ufafanuzi ukatumia ijmali, haya makosa, na sehemu ya ijmali ukatumia tafsiri, umekosea. Mtu ambaye ulihitajika umkunjie maneno mafupi madogo kwenye kumwelewesha, wewe ukatumia maelezo marefu umekosea. Na mtu anayehitaji maneno marefu ya ufafanuzi sana, wewe ukatumia maneno mafupi, umemkosea. Kwa hiyo kila mtu ana makali yake, kila mtu ana sampuli ya kuambia maneno yake. Sasa hapa shekhe anasema amma almujmalu, amma jambo la kujibu kwa mujmalu, fa huwa al-amru al-azimu, ni jambo kubwa sana. Walfaidatu al-kabiratu, faida yake ni kubwa, kama hivyo tulivyosema, mtu ambaye ni mwenye hali ya kawaida hahitaji tafsiri ya masail, yanahitaji umweleze kwa ufupi, ikhtisaran, hili halipo usilifanye, basi nashukuru shehe, kamaliza. Lakini talibu ilm yahitaji ila tafsil ila masail, wanafunzi anahitaji ufafanuzi kwenye masala yake anayoambiwa. Sasa kwenye masala ya tauhidi nayo pia vile vile kuna mujmal na kuna mufassal. Anasema mujmalun, jawabu lake lina faida kubwa, liman aqalaha, kwa yule mwenye kulifahamu na kuelewa. Wadhalika qauluhu ta'ala, na huo ni kama vile mfano wake Allah aliposema, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. الله نسيم هو الذي, yeye Allah ndiye ambaye anzala alayka alkitaba, ameteremsha juu yako Muhammad kitabu, minhu, ndani ya hicho kitabu kuna ayatun, kuna aya zilizogawanyika sehemu mbili. Ndani ya Qur'ani kuna aya mbili tu peke yake. Aya ya kwanza ni muhkamatun, ni zile zilizokuwa wazi. Muhkamatun, zile aya zilizokuwa wazi. Hunna ummul kitabi, nazo ndiyo mama wa Qur'an, ndizo zinazotegemewa na ndizo zenye kutoa mzozo. Wa ukharu mutashabihatun, na zinginezo ni aya zisizokuwa wazi, natatiza muradi wake na makusudio yake, zile ambazo zinatatiza muradi wake na makusudio yake. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao waliokuwa katika nyoyo zao pana zayghun, pana zayghun, pana kupondoka na kuiacha haki. Ama wale ambao kwenye nyoyo zao pana zayghun, kupondoka, basi utawaona fayattabi'una ma tashabaha minhu, hufuata zile zenye kutatiza katika Qur'ani, zile aya ambazo zinatatiza haziko wazi ndani ya Qur'ani, unazifuata hizo. Lengo la kuzifuata ibtighaa alfitnati, ni kwa ajili ya kutafuta fitna, wabtighaa ta'wilihi, na kwa ajili ya kutafuta ta'wili. Wabtighaa ta'wili, wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, na hajui tafsiri yake, hajui uchambuzi wake illa Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameigawa Qur'ani katika aya za aina mbili. Kuna aya muhkamatun na kuna aya ambazo ni mutashabihatun. Aya muhkamatun huwa mastabana ma'nahu wattadhat dalalatuhu la ishkala fihi. Ukisema aya ambazo ni muhkamatun, mastabana ma'nahu ni zile ambazo ziko wazi, iko wazi maana yake. Kila aya ambayo maana yake iko wazi inaitwa muhkam. Wattadahat dalalatuhu, na ujulisho wake pia uko wazi, ulivyosoma ndio ulikokaelewa ndio hivyo hivyo. Ile ambayo muhkam ni zile ambazo Imekuwa wazi maana yake na umekuwa wazi ujulisho wake, la ishkala fihi, hakuna tatizo ndani yake. Hiyo inaitwa muhkam. Walmutashabih, na maana ya aya ambazo ni mutashabih, huwa ma yashtabihu ma'nahu, nazo ni zile aya ambazo yashtabihu, zinatatiza maana yake, almuradu bihi, yale muradi wake, makusudio yake yanatatiza kwamba zitakusudiwa nini hapa. Fala yattadhih, muradi wake hauwi wazi. Aya hizo zinaitwa mutashabih. Kwa hiyo baina ya aya tu muhkama na aya ambazo ni mutashabih, aya ambazo ziko wazi na zile aya ambazo haziko wazi kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, aya ambazo ziko wazi ndizo nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Alif Lam Ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Alif Lam Ra uhkima kitabun uhkimat ayatuhu, uhkimat ayatuhu. Hizo ni aya zinazothibitisha hukumu ya aya ambazo ni muhkam, ziko nyingi sana na Qur'an, na aya ambazo ni mutashabi ziko chache na Qur'an. Allah aliposema Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani mutashabihan, Allah ameteremsha ahsana alhadithi, mazungumzo yaliyokuwa mazuri sana, kitaban mutashabihan, tena ni kitabu ambacho maneno yake hayako wazi kwenye muradi wake. Sasa ndugu zangu, hii aya ni aya adhima jiddan. Aliposema kwamba aya ni muhkam na mutashabih, kupitia aya hii, aya muhkam ni zile ambazo ukitajiwa tu unaelewa, na mutashabih ni zile ambazo utahitaji utafute kamusi au wanawazuoni wakufafanulie, wakupe muraduhu kadha. Hizo ni aya mutashabih. Mfano aya ambayo ni muhkam ni qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Aya hii nini? Ni muhkam. Muhkam maana yake nini? Hakuna uelewa wowote utakaoweza kuleta kwenye neno hili qul huwa Allahu ahad. Allah ni mmoja tu pekee yake. Allahu samadun, Allah ndiye mwenye kukusudiwa, lam yalid, hakuzaa wala hakuzaliwa. Basi muhkam. Lakini pia katika aya ambazo ni muhkam, ilahukum ilahu wahid, muabudiwa wenu ni muabudiwa mmoja. Aya muhkam inaonyesha kwamba anayestahili kuabudiwa ni mmoja tu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alwahidul qahhar, na yeye ndiye mmoja mwenye ushindi. Hizo aya muhkam ziko wazi, hazina labsa fihi, hazina utata ndani yake wala kutokuelewa muradi wake. Lakini kuna aya ambazo ni mutashabi, kuna aya ambazo ni mutashabi, maana yake zinahitaji, haziko wazi muradi wake. Mfano katika suratu Nuri, Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahun almisbahu fi zujaja. Tafsiri, Allahu nuru samawati wal ard, Allah ndiye nuru ya mbingu na ardhi. Mathalu nurihi kamishkati, mpaka mwisho wa aya hii. Aya hii neno mishkatu, neno Allah ni nuru, utahitaji ufafanuzi. Ni maneno ambayo yametamkwa, lakini bado yanahitaji ziada ya maelezo, yanahitaji ufafanuzi wa ziada. Unaposema Allah ni nuru, Allah ni nuru kivipi? Lazima unipe ufafanuzi nielewe. Mutashabih. Na zinginezo. Alhaqa, nini maana alhaqa? Haya mutashabih.
Wama adraka mal haq, mpaka alivyoendelea mbele na ukapata maana yake halisi. Sasa pindi tunapokuwa na mtu ambaye ni mulhidun, ni mtu aliyepinda, aliyekosea, tunapotaka kuanza kumjibu lazima tuwe na ilmamun wasi' kuhusiana na aya zilizomo ndani ya Qur'ani za muhkam. Lazima tuwe na ilmamun wasi'. Kama tunasema mara kwa mara, talibu ilmi la yastaghni min alquran, mtafuta elimu bwana hawezi akaiacha Qur'ani, kwa sababu ndicho kiini cha hoja zake zote. Kwa hiyo aya hii inasema kwamba kuna aya ambazo ni muhkam na ndizo ummul kitab, ay aslu alquran ayatul muhkamat. Asili ya Qur'an ni aya za muhkama zilizo wazi ambazo ukiambiwa wewe unaelewa. Rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samia, haiko wazi. Arrahmanu ala al-arshi istawa, haiko wazi. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, iko wazi, iko wazi. Na kuna aya ambazo ni mutashabihi sasa, zenye kutatiza maana yake, ambazo zinahitajika urudi chini. Maraja al-bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhu la yabghiyan. Maraja al-bahrain yaltaqiyan, rabbul mashriqain wa rabbul maghribain, rabbul mashriqain wa rabbul maghribain, Mola wa mashariki mbili na Mola wa magharibi mbili. Hapa kidogo inabidi mtu atulizane kidogo mpaka yattadhih lahu al-umur, mpaka pawe wazi masala aya hii, mpaka iwe wazi kwenye kuielewa. Lakini aya hii ni mutashabih. Alhaqa mutashabih, nini maana alhaqa? Lam yattadhih ma'na wama adraka ma alhaqa, mpaka mwisho wa aya. Mfano maneno kama haya na mengineyo. Sasa hii Qur'ani na sura za namna hiyo zina aya za namna hizo. Allah akasema fa amma alladhina fi qulubihim zayghun. Aya, sikilizeni ya maneno. Allah anasema ama wale ambao kwenye nyoyo zao pana kupondoka na kuiacha haki, fayattabi'una ma tashabaha minhu, huzifuata aya zenye kutatiza na ambazo haziko wazi katika Qur'an. Hichi kipengele hichi fa amma alladhina fi qulubihim zayghun kinathibitisha ya kwamba pana uwezekano wa mtu kupotea kabla hajaijiwa na Qur'an. Pana uwezekano wa mtu kupotea na kaiacha haki na hali ya kuwa hajaijiwa na message ya Qur'an wala risala ya Qur'an. Kama huyo Allah subhanahu anasema ya kwamba fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu. Ama wale ambao kwenye nyoyo zao kuna kupondoka. Utapondoka vipi na utapondokaje wewe? Maana unapondoka kabla ya kuiona imani. Fayattabi'una ma tashabaha minhu, hufuata kile ambacho kinachowatatiza katika Qur'an. Fitna hii. Lakini pia vile vile ibtighaa alfitnati wa ibtighaa ta'wilihi, wanafanya hivyo kwa ajili ya kutafuta fitna na kutafuta ta'wili yake, tafsiri. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, na hajui ta'wili zake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu zangu, aliposema fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, nimesema ya kwamba hii ni ishara ya wazi kwamba nyoyo zinaweza zikapondoka zikaiacha haki kabla hata ya kuijua na Qur'an. Sasa swali linakuja, kwa nini ndani ya Qur'an kuna aya ambazo haziko wazi? Kwa sababu hichi ni kitabu ambacho kinahitaji ufafanuzi. Kwa nini pawepo na aya ambazo haziko wazi? Aljawabu, jawabu ni kwamba qala adadu min almufassirin, wamesema idadi ya wanawachuoni wa tafsiri, anna alhikmata min wujudi almutashabihi fi alqur'ani, hakika hekima ya kuwepo aya zenye kutatiza katika Qur'ani, ya kwamba inna alhikmata, hakika hekima, min wujudi almutashabih, juu ya kuwepo mutashabihi fil Qur'an, katika Qur'ani ni al-ibtilau. Kwa nini Allah kaleta aya hizo? Ni kwa lengo la kuwapa watu imtila, mitihani. Shida ya Allah ni kuwapa watu mtihani tu peke yake. Kwa utawagundua watu ambao wana nia mbaya, nyoyo zao zishapondoka, Utakuta wanazijadili na kuzizungumza sana aya za mutashabi, hali ya kuwa kanuni inatuambia ya kwamba mnapotofautiana kwenye aya yoyote irejesheni kwenye muhkam, aya iliyo wazi, aya iliyo wazi. Kila mlipotatizana kwenye masala ya mutashabi, aya hii, aya hii, aya hii, we kusanya hizo kauli zote zirejeshe kwenye Qur'ani, kwenye ayatu muhkamat, aya zilizokuwa wazi. Kwa hiyo hekima ya kuletwa aya mutashabi ni al-ibtilau, ni kuwapa watu mitihani. Waqad sahha an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, mpokelewa hadithi sahihi kutoka kwa Mtume kwamba yeye amesema, idha raaitum alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu ma tashabaha minhu faulaika alladhina samma Allahu fahdharuhum. Sikia maneno haya ya Aisha radhiallahu anha. Imesihi kutoka kwa Mtume kwamba Mtume kasema, hadithi kutoka kwa Aisha, Mtume kasema, idha raaitumul ladhina, pindi mtakapowaona wale ambao yattabi'una ma tashabaha minhu, wanafuata zile aya zenye kutatiza, faulaika alladhina samma Allahu fahdharuhum. Faulaika, basi hao ndio alladhina ambao kwamba samma Allahu, amewataja Allah subhana, fahdharuhum, basi jitahadharini nao. Mtakapoona watu wanafuata sana vitu ambavyo ni mutashabi, faulaika alladhina samma Allahu fahdharuhum. Takupa mfano mwepesi mdogo ambao unaweza kuuelewa. Mfano, kuna hoja ilitolewa siku moja katika nchi yetu ya Tanzania na baadhi ya sufiyun, baadhi as-sufiyyin, wakiwa katika mlango wao wa kutetea baadhi ya bid'a ambazo wako nazo kwenye kila mwaka. Faqala ahaduhum, akasema mmoja wao akasema kuhusiana na haya masala ambayo yeye anayatetea, kuhusiana na haya masala ambayo anatetea, akaisoma hadithi ambayo maarufu hata kwenye Arbauna Nawawi ipo. Hadithi yenyewe katika moja ya maana yake inasema hivi: vitu vya halali viko wazi, sio al-halal bayin wal haram bayin, achana hivyo. Vitu vyote vya halali vya haki viko wazi, na vya batil na vya haram pia viko wazi. Kisha akasema, na kuna vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala vile ambavyo nimekuamrisheni, hadithi, vile ambavyo nimekuamrisheni vifanyeni, na vile ambavyo nimekukatazeni pia komeni msivifanye, na vile vitu ambavyo wama sakata anhu, na vile ambavyo Allah mtume wake wamevinyamazia, fala tabhathu anhu, msivitafute wala mkitaka kuvichokonoa chokonoa. Hadithi inasema hivi, hadithi sahihi fi sunan. Kuna vitu Allah kavinyamazia, si hatuvijui, hajavizungumza. Kuna vitu ambavyo mtume hajavizungumza akavinyamazia. Afu kisha mtume anasema fala tabhathu anha, msitafute tafute mkaanza kupekua pekua hivyo vitu ambavyo Allah hajavitaja ni vitu gani. Anatokea huyo bwana shekhe anasema katika vitu ambavyo kwanza hadithi hii haikatazi wala haisemi vile vitu ambavyo imeviharamisha, yani vitu ambavyo imeviharamisha, imevikataa, imevihesabu ni vitu vya haramu, basi isingevitaja, isingeweza kuvitaja. Yani pale ambapo mtume kuna vitu ambavyo hakuvitaja na kasema kavinyamazia, kwa kule kuvinyamazia maana yake vitu hivyo vipo, mnaweza mkavitafuta mkavipata, lakini yeye katoa tahadhari tu msivitafute. Na hukumu ya kuto kuvitafuta aliyoisema yeye mtume, maana yake antum mafuun, mmesamehewa.
Shekh anafikia huyo anasema ya kwamba miongoni mwa vitu ambavyo sakata anhu rasulu, amevinyamazia navyo Mtume alayhi salatu wasalam, ni maulidi. Si hamna aya wala hadithi, basi hiyo inaingia hapo, maulidi inaingia hapo. Kama mmenyamaziwa hamtakiwi kuvitafuta. Sasa sisi tumevitafuta, tumevipata. Tumepata katika vitu ambavyo Mtume kavinyamazia, hajavitaja waziwazi, ni maulidi. Hii ndiyo daidani almushrikin, kawaida ya washirikina, kwa sababu nyoyo zimeshapondoka, basi wao wanatafuta vile vitu vyenye utata ndani yake, vile vitu vyenye utata ndani yake, au hoja ambazo zina utata ndani yake. Yatakuja masaili mbalimbali. Kwa hiyo sisi kwa kuwa vimenyamaziwa, ndio hicho katika vile vimenyamaziwa, na hivi maafuun ishasamehewa. Haya, nyinyi mwatukatalia nini wakati tunawaambia vitu hivi havikuwepo, ndio vimekuwepo leo hii, vimeingia katika ile idadi ya vitu ambavyo Mtume kavinyamazia, hajavitaja. Sheikh anasema, Mtume anasema idha raaitum alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu, mtakapowaona watu ambao wanafuata vyenye kutatiza, faulaika alladhina, hao ndio ambao samma Allahu, Allah amewataja kwenye hiyo aya iliyopita hapo nyuma, fahdharuhum, jitahadharini nao. Mithalu dhalika, mfano hayo, idha qala laka ba'dhu almushrikin, pindi baadhi washirikina wakikwambia, ala inna awliya Allah, tambua ya kwamba hakika mawalii wa Allah, vipenzi vya Allah, la khawfun alaihim, hawana hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala sio watu watakaokuwa na huzuni yaumal qiyama. Vipenzi vya Allah ambao wanamtii Allah, watu hao anasema Mtume alayhi salatu wasalam, hawana ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun, hawana hofu wala hawana kuhuzunika. Baadhi ya washirikina wanakuambia hivyo kwamba mtu yoyote walii wa Allah hanaga hofu wala hahuzuniki kwa yaliyompita katika mambo ya kidunia, hahuzuniki wala hana hofu na kiumbe chochote. Wa anna shafaata haqqun, mshirikina anakuambia hakika uombezi ni haki. Wa anna al-anbiyaa lahum jahun inda Allah, na kwamba manabii lahum jahun, wanacho cheo, wana nafasi inda Allahi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Manabii wanayo nafasi na cheo mbele ya Allah. Au dhakara kalaman, au tamkuta huyo sufi anakutajia maneno linabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume alayhi salatu wasalam, anataja maneno kwa mtume alayhi salatu wasalam, yastadillu bihi ala shay'in min batinihi, ili atolee ushahidi kwenye kile kitu chake cha batili, kama tulivyotoa hadithi mfano ule, anatoa hadithi ya mtume alayhi salatu wasalam kwa lengo la kutolea ushahidi kile kile ambacho ni batili anachokifanya. Nadhani nyinyi nyote kama mnafahamu mdahalo uliopita Kizimkazi, kama sikosei Kizimkazi au wapi, miaka ya nyuma, na baadhi yao walipoulizwa mna ushahidi kuhusiana na kufaa kwa maulid, akasema naam, fil Qur'an, tunao tena mwingi ule Qur'an. Nataka aya ngapi? Leta tu aya zote basi. Aya sikiliza basi aya hizo. Aya ya kwanza, qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa awhayna ila ummi Musa an ardhi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin faltaqatahu alu fir'aun. Anasoma hizo aya zote. Wapi aya imesema maulidi? Si maulidi ya Isa bwana, maulidi ya Musa. Musa kazaliwa hapa. Aya hii inathibitisha maulidi ya Musa. Musa alizaliwa, mama yake akaenda akamtupa kwenye bahari. Maulidi ya Musa. Ngoja kupe nyingine, akatoa maulidi ya Isa. Isa alipozaliwa, soma aya za maulidi ya Isa. Alipozaliwa Isa.
Bwana, sisi tunazungumza kizazi cha kuzaliwa mtume. Hii maulidi mnayofanya nini? Dalili yake iko wapi? Ipo kwenye Qur'ani. Maulidi akaita maulidi ya nani? Nabiullahi nani? Sijui kasoma aya zake humo ndani. Tunazungumza hujja, haya yanayotendwa leo hii, mfano wake huu, mtindo huu na huu taratibu una dalili ndani ya Qur'ani na Sunna. Ndio tunachokizungumza sisi. Hatuzungumzi kwenye Qur'ani kuna ithbati ya kuzaliwa Isa, ithbati ya kuzaliwa Yunusi, ithbati ya kuzaliwa nani. Hiyo hatuzungumzii sisi, tutazungumzia hili. Ndo haya Sheikh anasema ni kwamba shafaa ni ya kweli na manabii wana cheo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au dhakara kalaman, au akayataja maneno linnabii sallallahu alayhi wasallam, ya mtume, yastadillu bihi, utaona anayataja hayo maneno anayatolea dalili, ala shay'in, juu ya kitu fulani, min batilihi, miongoni mwa batili yake. Kwa anatoa aya za maulidi ya kuzaliwa Isa kuthibitisha kuzaliwa kwa Muhammad alayhi salatu wasallam. Anatoa aya zinazo wazungumzia wa makafiri, anasema hazifai kupewa nazo Waislamu. Anatoa masaili yanayofungamana washirikina, anasema haya yanawahusu washirikina wa zamani na haya hayawahusu washirikina wa leo hii. Aya hizi zilikuwa inazungumzia masanamu. Wewe shekhe na ustadhi unayabeba unawapa Waislamu wenzako, unawatia kwenye ushirikina. Kalla, ndo haya yastadillu bihi ala shay'in min batili, anatoa aya au hadithi kwa lengo la kutolea ushahidi kitu katika batili yake. Wa anta la tafhamu ma'na alkalami, na wewe wakati huo sasa unapomsikiliza, la tafhamu, hauelewi maana alkalami alladhi dhakarahu, maana ya maneno hayo aliyoyataja. Fajawibhu biqaulik, basi mjibu kwa kauli yako hii ifuatayo, mwambie hivi: inna Allaha, hakika ya Allah, dhakara fi kitabihi, ametaja kwenye kitabu chake, anna alladhina fi qulubihim zayghun, kwamba wale ambao kwenye nyoyo zao kuna kupondoka, yatrukuna almuhkama, huwa wanaziacha aya zilizo wazi, wayattabi'una almutashabiha, na wanazifuata aya ambazo ni mutashabih, zenye kutatiza, haziko wazi. Mwambie hivyo kwamba Allah subhanahu ametutajia kwenye Qur'ani ya kwamba watu ambao kwenye nyoyo zao kuna kupondoka, hawajakaa sawa sawa, huwa wanaacha aya zilizo wazi, wanakwenda kufuata aya ambazo ni mutashabihi. Wama dhakartuhu laka min anna Allah, wama dhakartuhu laka, na hichi ambacho nimekutajia wewe, min kutokamana anna Allah, kwamba Allah dhakara anna almushrikina, ametaja Allah ya kwamba washirikina yuqirruna birububiyati, wanakubali ubwana wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna kufrahum, na kwamba ukafiri wao, bitaalluqihim ala almalaikati walanbiyai walawliyai maa qawlihim, ni kwa sababu bitaalluqihim, kwa kule kufungamana na kwao, ala almalaikati, juu ya malaika, walanbiyai walawliyai, kwa malaika na manabii na mawalii. Nilichokutajia wewe ni kwamba Allah ametaja ya kwamba washirikina wanakubali urububia na kwamba ukafiri wao umefungamana na malaika na manabii na mawalii, pamoja na kwamba utawasikia hao hao washirikina wanasema haulai shufa'auna inda Allah, hawa ni waombezi wetu mbele ya Allah. Hawa malaika ni waombezi wetu mbele ya Allah, manabii hawa waliokufa hawa wote hawa ni waombezi wetu mbele ya Allah, na hawa mawalii katika watu wema hawa wote ni waombezi wetu siku ya Kiyama. Hadha amrun muhkamun bayyinun, kisha anasema na hili jambo ni muhkamun, liko wazi, bayyinun, tena liko bayana. Aya hii inaonyesha amri ya kwamba amri hii ni muhkam bayyin, iko wazi.
La yaqdiru ahadun an yughayyira ma'nahu, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kubadilisha maana yake. Wanasema hivyo washirikina. Yani biikhtisari kwenye hichi kipengele ni kwamba washirikina na makufari wanakubali kwamba Allah ndiye Rabb, ndiye mlezi, ndiye mmiliki, ndiye mwenye kuleta uhai, ndiye mwenye kufisha na vitu vingine vya karibu. Sasa pale ambapo washirikina walikuwa wanakubali rububia na ukafiri waliokuwa nao ulikuwa umefungamana na malaika na manabii na mawali peke yake, kwa kule kuamini malaika wanavyoamini wao na mawali na manabii kwamba hawa ni viombezi wetu siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu. Hapa wale wanaambiwa wamejifungamanisha na jambo la ushirikina, hata kama watakuwa wamejifungamanisha na manabii na malaika na vile vile na malaika, bado haitosaidia chochote. Huu ni ainu shirki, ni aina ya ushirikina, lazima waambiwe watu wa namna hii. Kwa hiyo washirikina wanaposema fahaulai shufauna, malaika sio sanamu, anbiya sio masanamu, maaulia sio masanamu, lakini hawa hawa wanasema hawa ndio waombezi wetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna wa hadha amrun muhkamun bayyinun la yaqdiru ahadun an yughayyira ma'nah, hakuna mtu yoyote ambaye ana uwezo an yughayyira ma'nahu, kubadilisha maana yake. Unasema hivyo. Kwa ala kulli hali, Shekhe anakuonyesha kwamba hii ni shubha umeletewa na mushrik kwamba vipenzi vya Allah hawana hofu wala hawana huzuni, na uombezi ni wa kweli, na manabii wana cheo mbele ya Allah subhanahu. Ni kweli manabii wana cheo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa kuwa wana cheo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake inafaa kuwaomba hawa kwa sababu wana cheo. Jawabu Sheikh kwambia, mwambie au mjibu, hakika ya Allah subhanahu ametamka kwenye kitabu chake kwamba wale watu wenye nyoyo zilizopondoka huwa utawakuta wanaacha muhkam na wanafuata mutashabi, wanaacha muhkam wanafuata mutashabi. Ni mathalan mwepesi, mfano mwepesi unaweza kuelewa mwisho katika aya muhkam na aya mutashabi. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani anatuthibitishia kwamba yeye huwa Allahu alwahid, yeye kwamba Allah ni mmoja, wa huwa alwahid alqahhar, ni mmoja mwenye nguvu. Qul huwa Allahu ahad, yeye sema e Muhammad, Allah ni mmoja tu ambaye anaabudiwa. Wa ilahukum ilahu wahid, na mola wenu ni mola mmoja. Yati mushrikun wa yati sufiyun, anakuja mtu mmoja katika watu waovu anakwambia ya kwamba waabudiwa sio mmoja, sio mmoja, wako wawili. Kivipi? Qala Allah ta'ala, anasema wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilahun, wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilahun. Aya hii ukisikiliza vizuri inakwambia wa huwa alladhi fi samai ilahu, na yeye ndiye ambaye huko mbinguni ni ilahun, wa fil ardi ilahun, na ardhini pia ni ilahu. Wako wawili mbona? Ilahun man fi samaa wa ilahu man fil ardh, ilahu wa huko na ilahu. Sasa huko aya Qur'ani inasema Allah ni mmoja, aya hii nyingine inakuja inasema kwamba kuna mola wa mbinguni na mola wa ardhini. Lakini wakati huo huo pia dhamiri nyingi Allah subhanahu anasema sisi, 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 hasemi mimi, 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 anasema sisi. Panazidi kuchanganya. Inakuwaje mola mmoja lakini kuna mambo mbalimbali katika aya yanathibitisha wako wengi, rabbul mashriqain wa rabbul magharibain, mfano kama huo. Lakini pia huyo qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas, yeye ndiye rabbu, yeye ndo maliku, yeye ndo huyo huyo ilahu. Kwa mtu asiyekuwa na maarifa na uelewa, aya hizi kwake yeye zitamtatiza, atakuwa hawezi kuzielewa, bali atahukumu kwamba muabudiwa ni wengi. Na ndio maana hata washirikina wa zamani walikuwa wanasema ya kwamba kwa nini Muhammad anahitaji sisi atufanyie mola mmoja?
Wakati kuna mahitajio makubwa, kuna mazao, kuna biashara, kuna familia, kuna ibada mbalimbali. Sasa haya yote haya, mambo ya ukame, mambo ya mvua, mambo ya mafuriko, mambo ya vyakula, iweje apewe Mola mmoja? Lazima kuwa kuna mavitengo, waziri mkuu, wawepo na naibu waziri, na nani, wote hawa ni miungu hawa, wanapeleka taarifa, na wengine masekretari wanapeleka taarifa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Sheikh anasema mwambie ya kwamba tatizo lenu kwenye kanuni aya tuliyosoma inatuambia wengi katika watu nyie wenye nyoyo zenu zinakupondoka, aya zilizokuwa na muhkam huwa hamzireji, aya zenye mutashabi hamzirudishi kwenye muhkam. Mfano aya hizi, mfano jambo dogo tu, nasikia kuna mtu anakuuliza kwenye maswali eti kwa nini Allah anapenda kujiita sana sisi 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 na hali yakuwa ni mmoja? Unamwambia jawabu yake jepesi, idhhab faqad yaftaita nafsak, ondoka, tayari umeshajitolea fatwa mwenyewe. Si umesema mwenyewe kwa nini dhamiri zimekuwa Allah anasema sisi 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 na wakati huo huo ni mmoja? Ondoka, ushajibu, nenda, idhhab faqad yaftaita nafsak. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba sisi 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 alafu na yeye ni mmoja, tayari ndo muhkamu hiyo, ndo aya ambayo ni muhkamu, iko wazi. Kama hiyo sisi sisi hujaielewa, basi aya muhkamu imekuja, imeshakuja wazi, imekwambia huwa Allahu alwahid au qul huwa Allahu ahadun wa ilahukum ilahun wahid. Hiyo tosha wewe ya kutosheleza kwamba Allah ni mmoja tu, wataka nini kingine tena? Qur'an imekwambia pale ambapo pana utata rudisha kwenye muhkam. Hunna ummul kitabi, nazo ndilo shina la Qur'an, ndiyo msingi wa Qur'an. Lakini watu ambao nyoyo zao zimepondoka, zile aya ambazo hawazielewi hawazirudishi kabisa kwenye muhkam, hawazirudishi. Na ndio maana tunasema sisi da'wa yetu ni kuwalingania watu kwenye tauhid, kuwarudisha watu kwenye kumwabudu Allah peke yake, mahma yakun, vyovyote itakavyokuwa. Alulamau ibadallah, maulama ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, yusibuna wa yukhti'un wa kalamuhum la budda laha min at-tafhis. Maneno wanayozungumza wanawazuoni ni lazima uyafanyie uchunguzi, kwa sababu hum ulama, ni wanawachuoni, lakini lengo ni moja, asiabudiwe, asinyenyekewe, asifanyiwe chochote katika kuomba msaada wala mafanikio isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukinyanyua mikono yako na muomba ni awe Allah subhanahu. Usipitishe mikono yako kumpitisha walii, si kumpitisha kaburi la nani, si huko unajitafutia kwingine. Anayeombwa ni Allah peke yake, kwa sababu aya muhkam ziko. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa qala rabbukum ud'uni, kasema Mola wenu niombeni. Yanzilu rabbukum fi kulli lailatin hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir fayaqul, huteremka Allah kila siku anawaambia man yad'uni faastajiba lahu wa man yastaghfiruni faaghfir lahu. Sisi aya ziko wazi. Kwa nini usimuombe yeye peke yake Allah subhanahu, mpaka uwache huko kote uanze kusema as'aluka Allah bijahi Muhammad, as'aluka Allah bijahi. Hii jahi jahi ya nini? Na kuomba kupitia jahi ya Muhammadi, na kuomba kupitia jahi ya Abdul Qadir, na kuomba kupitia jahi ya Shadhili, si Shadhili, na kupitia jahi ya Rafi'i, Rifai, sina nani. Haya majahi jahi ya nini? Ndio inaonyesha ya kwamba tulipokuwa na aya za muhkam tulifurahi kwenye nafsi zetu na nafsi zetu zikawa zina utulivu. Wale ambao nyoyo zao zimepondoka, hizi aya za muhkam huwa hawana time nazo, kwa unadili na aya ambazo ni mutashabi. Kisa cha Khidri kile kisa cha Khidri kile inda sufia, kile kisa kile, wanaamini ya kwamba pana uwezekano alim mwenye elimu akajua mambo ya kesho. Nini? Kwa sababu Khidri alikuwa anajua vitu vya kesho. Kwa aya ndani ya Qur'ani hiyo Suratul Kahf, kwamba mimi kuna vitu nimevizunguruka nimevijua, ma lam tuhit bihi khubra, vile ambavyo wewe Musa huvijui. Kwa Hiyo Khidri ana elimu ya kesho. Kwa hiyo mashekhe hawa baadhi katika sufia wana maarifa ya kesho na mambo ya ghaibu. Tunarudi kwenye muhkamu yetu. Muhkamu yetu anatuambia nini? Qul la ya'lamu al-ghaiba illa hu, hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwenye suratu Al-Jinn Allah akasema illa man irtada min rasulin, isipokuwa aliowaridhia katika mitume huwapa sehemu ndogo ya ghaibu, ndogo tu anawapa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote anayejua ghaibu isipokuwa Allah pekee yake. Kwa hiyo kutuletea sisi Khidri alikuwa anajua ghaibu, tunakwambia kadhabu, mrongo. Ukituambia Khidri alikuwa anajua ghaibu, mambo yaliyofichikana ya baadaye ya kesho. Kwa hiyo hata mashekhe zetu wanajua hao waganga tu, hao ni waganga, sio wanajua ghaibu, ni waganga hao. Ashaitani yatla alaihim, shaitani anawateremkia, kwa sababu shaitani huwa anawafuata wale anaofanana nao. Yuhi ba'dhum ba'dhan, shaitani hupelekeana wao kwa wao kauli na wahai mdogo mdogo wa kishirikina na kichawi. Sisi tuko na muhkamu yetu, hakuna anayejua ghaibu isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio imani yetu sisi. Uje na falsafa zako zote, utuletee visa vya Al-Khadhiri, uje utuletee visa vya kina Yusha, uje utuletee visa vya kina Nabii nani, tutakwambia Qur'ani muhkam mawjudu, aya ambazo muhkam zipo. Hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa, miftahul ghaibi ziko tano, hakuna anayesijua isipokuwa nani? Allah pekee yake. Sasa hizo aya muhkam, hatuna wasiwasi na sisi, hatuna wasiwasi kwa sababu muhkam ndio shina la Qur'an, hunna ummul kitab. Kwa hiyo ukijua hili, huu mzizi ukiujua, hakuna mubtadi wala hakuna mushriki wala sufi ambaye kuburi anayeweza kuja kukutatiza akakwambia mawalii hawa, mashekhe hawa wanaweza kukwambia mambo ya kesho, wakakufafanulia masala mbalimbali ambayo nyinyi hamyajui. Utasema sahihi, wanayajua baadhi ya mambo kweli, lakini ghaibu hawajui. Ghaibu la yaalamu. Uje hata na mifano milioni 20. Mmoja nimemsikia anasema ya kwamba Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake An-Nubuwati amethibitisha ya kwamba yeye anajua ilmu al-ghaibi, bali katika aliyoyataja akanasoma kile kitabu cha Ibn Taymiyyah cha An-Nubuwati, anasema akafika pale Ibn Taymiyyah eti ameandika ya kwamba Ibn Taymiyyah anajua kilichoandikwa kwenye Lauhil Mahfudh. Ibn Taymiyyah asema kama anajua kilichoandikwa kwenye Lauhil Mahfudh. Sisi tunamwambia Ibn Taymiyyah kama ni kweli kaandika hivyo, khati, kakosea, hata kama ni sheikh na jalala yake, lakini tuna yakini ya kwamba hayo maneno yana sibaq wa lihaq, yana maneno ya nyuma na maneno ya mbele yatakuwepo. Yanamaanisha nini kwake al-Imam Ibn Taymiyyah? Hawezi akasema hayo maneno, kwa sababu Ibn Taymiyyah ni katika maimamu na mashekhe ambao wamewapiga vita sana watu ambao waliokuwa wanadai elimu ya ghaibi, bali amefanya nao minadhara mikubwa mikubwa na midahalo mikubwa mikubwa ya kivitendo kuwaonyesha kwamba hawajui ghaibu. Alafu yeye huyo huyo Ibn Taymiyyah aje aseme mimi najua ghaibu, kilichoandikwa kwenye Lauhil Mahfudh huko attali'uha nakijua. Tutamwambia kama kweli jalalatuka mawjudun, cheo chako cha uimamu kipo hakijaondoka, walakinna alhaqa arfa'u minna, haki ina nafasi zaidi kwetu sisi. Tutasema qul la ya'lamu alghaiba illa hu, hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Allah pekee yake. Wewe kama unajua ghaibu, unajua mambo ya Lauhil Mahfudh, kwenye kitabu cha Lauhil Mahfudh kumeandikwa nini, najua wewe na wanafunzi wako, lakini sisi tunakataa hiyo. Kwa hiyo msingi huu ni msingi mama sana, yani katika misingi ambayo rakazaha Sheikh fi kitabiha, katika msingi ambao Sheikh kaurakizi ni huu, anawaambia hawa kwamba washirikina nyinyi nyoyo zenu mmeshapondoka. Kwa hiyo watu waliopondoka siku zote huwa hawarudishi aya zenye utata kwenye muhkam, huwa hawafanyi hivyo. Lau mngerudisha hivyo, mngeelewa uombezi ni wa nani, nani anaruhusiwa kupewa uombezi siku ya Kiyama, uombezi huu upo kwa watu gani, na nani anayetoa idhini ya shafaa, anayetoa idhini ya shafaa. Tayib, kwa anasema Wama dhakartuhu laka min anna Allah dhakara anna almushrikina yuqirruna birrububiyyati wa anna kufrahum bitaalluqihim ala almalaikati walanbiyai walawliyai wa ma'a qawlihim haulai shufa'auna inda Allah, hadha amrun muhkamun bayyin la yaqdiru ahadun an yughayyira ma'nah. Insha Allah tushikeni hapa, tumomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku tauhidun khalis, atujalie kwa katika watu ambao yadhubuna an aqidatih, wenye kuitetea itikadi yake Allah subhanahu, ni watu ambao wenye kumrejesha au wenye kuyarejesha mambo kwa Allah tabaraka wa taala. Tumuomba pia Allah subhanahu wa taala atuongoze katika njia iliyonyooka, atupe mwisho uliokuwa mwema, tusamehe madhambi yetu, aturuzuku ilmu iliyokuwa na manfaa, na aturuzuku ikhlas katika kauli zetu na vitendo vyetu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.